Hii leo kuna shirika moja lisilo la kiserikali ambalo linahusika sana na masala ya maendeleo na biashara kanda hii ya Afrika ya Mashariki, yani inazungumzia Jumuiya ya Afrika ya Mashariki, iliweza kutoa matokeo yake kuambatana na utafiti kuhusu mambo kadha wa kadha. Ningependa nizungumzie mambo matatu ambayo ndio tutasema ni kama gurudumu katika uendelezi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nayo ni swala la ufisadi na vile vile pato kwa wenyeji katika eneo hili, bila kusahau swala la usawa miongoni mwa asasi mbalimbali. Tuanze na swala la usawa hapa mtazamaji, ambako tunaangalia ile mwanya ama pengo ambalo lilioko baina ya watu ambao ni matajiri na wale ambao maskini. Tukiangalia sasa hapo tunapata kwamba Rwanda hivi sasa ndio inaongoza, yani ikiwa na idadi ndogo kabisa ya mwanya ule, ikifuatiwa na Kenya, Uganda, Tanzania alafu na Burundi. Utafiti huo pia vile vile uliendelea mbele na kutoa matokeo yake kuambatana na pato. Hapa nazungumzia pato ambalo raia katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, tunafahamu kwamba tuko watu takriban milioni 144 katika sehemu hii ya Afrika Mashariki, na kwenye idadi hiyo watu milioni 56, mtazamaji, hupokea chini ya $1 kwa siku. Hii ni kutokamana labda na ajira ama wao wenyewe kujiajiri na kutafuta mbinu za kuendeleza maisha. Asilimia 40 ya watu hao ambao ni milioni 144 ni kutoka Afrika ya Mashariki, na katika asilimia hiyo basi tukiendelea tunakuta kwamba ni watu milioni 70 katika watu milioni 144 ambao hupata dola 586. Hapa ni kiwango bila shaka cha kila mwezi. Alafu vile vile ilizungumzia swala la ufisadi. Mtazamaji, kama unavyofahamu, swala la ufisadi ni donda sugu hususan katika mataifa mingi tu, sio barani Afrika, hata sehemu za Europa, sehemu za bara Asia na kwengineko ambako mataifa fisadi zaidi. Kenya kwa bahati mbaya tena tunaongoza. Utakumbuka mwezi uliopita kama sijasahau, shirika la Transparency International pia liliweza kutoa takwimu zake kuhusiana na masala ya ufisadi katika asasi mbalimbali. Kenya tunaongoza Afrika Mashariki tukiwa na asilimia 5. Hii ni asilimia ya juu kabisa. Alafu inafuatwa na Uganda ikiwa na asilimia 8. Taifa la Burundi iko katika nafasi ya tatu kwa kima cha ufisadi na asilimia 10. Tanzania nafasi ya 4 kwa asilimia 11, ambapo sasa Rwanda iko katika asilimia 15. Hii inamaanisha nini mtazamaji? Kenya ni taifa fisadi zaidi katika ukanda wa Afrika ya Mashariki. Tuendelee na taarifa.
Naam, shukran sana Ali Manzu.